Opposition, tunaongea juu ya yale mambo utapatana nayo katika safari ya kutumikia Mungu na safari ya kumtumainia Mungu na safari ya wokovu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Nehemia. Nehemia ni 4. Wale ambao tumekuwa na wao kwa ile siku tulikuwa na maombi ya siku mzima hapa, na wale tumekuwa na wao kwa kesha tatu zimepita, tumekuwa tukishughulikia lango ama malango ama gates ambazo zinazuia maisha yetu, na tumeshughulikia 4 mpaka hapo tumefika. Friday utashughulikia ya 5, na wiki hiyo ingine by the grace of God tutashughulikia ya 6 katika hicho kitabu cha Nehemia 1, 2 na 3. Ukisoma hiyo maneno yote iko pale. Lakini siku ya leo tunaongea juu ya adui ambaye huja kupigana nasi. Bwana asifiwe. Adui ambaye huja kupigana nasi. Na nataka nisomee mistari michache, sitasoma yote, lakini tutaiangalia kidogo kidogo na najua tutabarikiwa. Kwa hivyo Mchungaji Simon, naomba ukaweza kunisomea Nehemia 4 mstari ni wa kwanza. Utanisomea wa kwanza, nitakwambia mahali utafikisha. Kwa hiyo fungua Biblia yako. Kitabu cha Nehemia kiko karibu na Ezra. Kiko katika wale wako na Kikamba Mavinda ama Nyakati Kiswahili. Kutoka Nyakati unaenda Ezra, kutoka hapo unaenda Nehemia. Haiko mbali sana. Unatoka Samuel, unakuja Wafalme, unakuja Nyakati, unakuja Ezra, unakuja Nehemia. Zote tumefungua. Wale wamefungua tuseme amen.
Amen.
Sitaki kuacha mtu, nataka zote tufungue. Niwaambia kwanza chapter 4 tutakuwa na wakati mwingine wa kujifunza kufungua Biblia.
Kitabu ni Nehemia
Nataka mama Wambui afike pale na wangojea wafike pale.
mlango ni wa 4.
Umefika? Haleluya. Tuko hapo zote.
Amen.
Nehemia 4, twende kwa pamoja kusoma mstari wa kwanza.
Nehemia 4 mstari ni kuanzia wa kwanza inasema, lakini ikawa Sanbalat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi? Nayo yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa,
Huyo ni Nehemia anaomba, mstari wa 4.
ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana Tukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Fikisha pale, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko imetuambia kwamba in chapter 1 to chapter 2 and 3 tunaona Nehemia anafika Yerusalemu na ako tayari kuanza kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ako tayari kuanza kazi na anaenda anapata nduguze pale, nao wako tayari kumuunga mkono, na wakaungana mkono kwa pamoja waanze kufanya kazi.
One.
Na kazi ilikuwa kujenga ukuta wa Yerusalemu, kurudisha malango na madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wameungana kwa pamoja na wameanza kazi chapter 3. Na walipokuwa wanaendelea katika kufanya kazi, walipokuwa wanajikaza kutumikia Mungu na kufanya kusudi la Mungu, maadui wakainuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Maadui wakainuka, na maadui walipoinuka wakaweza kuanza kuwapinga. Upinzani ukaanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko mahali tumesoma, tumeona ya kwamba na hiyo kazi ilipokuwa inaendelea, sema kazi inaendelea. Ilipokuwa kazi inaendelea, Sanballat akajitokeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Sanballat akajitokeza akiwa amekasirika. Ndiko imetuambia hivyo. Akajitokeza akiwa amekasirika kuona kuta za Yerusalemu zinajengwa tena.
Amen.
Na alipokasirika, maandiko inatuambia kwamba akaanza kuwakejeli na akawa tayari kusimamisha ile kazi.
Mm-hmm. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa tayari kusimamisha kazi.
Mm.
Na ndipo akasimama pale na akaanza kukejeli wa Samaria, Wayahudi, na kuwa tayari kusimamisha ile kazi isiendelee. Na alipokuwa anapigana nao na anatafuta jinsi ya kusimamisha ile kazi, kukatokelezea adui mwingine aliyekuwa anaitwa Tobias. Tobias na yeye akataka kusikiza vile Sanballat anasema, naye akatoa maoni yake ya kukenjeli. Tutasoma tusikie vile walikenjeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakawa sasa wako tayari kupigana na hiyo kazi ya Mungu isiendelee. Na ndivyo sasa nataka nisomewe mstari ule wa pili.
Mstari wa pili,
Sikizeni vile waliongea.
akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge
Akisema Wayahudi hawa ni wanyonge, hawana nguvu, hawana uwezo.
wanafanyeje?
Wanafanya nini?
Je, watajifanyizia boma?
Hawa sasa wanaweza simamisha boma, na tayari tunajua Yerusalemu tuliangusha boma zao, tuliangusha maukuta na tulimaliza kile chochote kingeweza kuwafaidi.
Watatoa dhabihu
Na hata hiyo dhambi watatoa wapi? Na watatolea madhabahu gani? Na tayari tulibomoa.
au watamaliza katika siku moja?
Na hata wakiendelea kujenga, munaona kweli hii kazi inaweza isha na siku moja?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi?
Na wataweza kuyafufua mawe, kwa sababu tayari tulikuwa tumeharibu kabisa na tulikuwa tumetangaza Yerusalemu haitawahi simama tena. Kweli wataweza kuisimamisha tena?
Nayo Yameteketezwa kwa moto.
Si ndio? Tayari imeteketezwa, haimo tena.
Basi Tobia
Sasa sikiza naye Tobias Mwamoni vile anasema.
Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga,
Yes. Aha. Hata hiki sasa wanachokijenga, angepanda mbweha pale, angeubomoa ule ukuta wa mawe.
angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wa mawe.
Pigia Yesu makofi. Sanibalati akasimama na akawa tayari kutangaza hii kazi tayari tulimalizana nayo, haiwezi ikasimama. Sanibalati akawa anatangaza kwa sababu alikuwa anajua vizuri sana kuta za Yerusalemu ziliangushwa, madhabahu ya Mungu haina sauti, na kama vile tumekuwa tukiongea juu ya malango, malango ya kuleta pesa iliharibika, hata malango ya watu kuokoka haimo, hata malango ya kutoa ule uovu katika ile mji haimo. Alikuwa na uhakikisho ya kwamba Yerusalemu haiwezi ikasimama tena, na ndio maana anawaambia, mnafikiri hii kazi mnaweza kuijenga muimalize kwa siku moja? Mnafikiri haya mawe ambayo tuliteketeza na tuliharibu inaweza kusimama tena?
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye Tobias akasimama pale na akauliza, hata mkijenganga hii ukuta yenu, hata mbweha akisimama pale akipita, si ataiangusha chini? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo maisha ya Mkristo ambaye amekubali kutumika. Katika maisha yetu tuko na maadui tofauti tofauti. Ni kwa sababu Sanibalati ako pale. Ako pale kufanya nini? Ako pale kuhakikisha that your work haiwezi ikasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni adui ambaye anahakikisha that you are not happy, na tayari ako tayari kuhakikisha kwa kwamba hiyo kazi yako haitaendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine la adui Sanibalati ni ya kwamba it does not want you to reform or to rebuild. Bwana asifiwe.
Amen.
Sanibalati ama hiyo roho ya Sanibalati inahakikisha ya kwamba hauwezi ukareform, hauwezi ukajijenga tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine ambalo linafanyika na hiyo roho ya Sanibalati ni ya kwamba anakuanga pale always there to mock you when you start to reform. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuanga pale karibu na wewe, ahakikishe anakupea maneno ya kukuweka woga, maneno ya kutufanya usiendelee, na maneno ya kukukenjeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine la Sanibalati katika maisha yetu ni ya kwamba yeye kazi yake ana incite maadui wengine wakuje kukupinga. Hawezangi kazi peke yake, anatafuta wengine waungane kwa pamoja kupigana na wewe. Bwana asifiwe. Na jambo lingine ni ya kwamba he never accept that you can raise again.
Amen.
Bwana asifiwe. Yeye huwa aamini ya kwamba unaweza inuka tena. Yeye kwa sababu amemalizana na wewe, anakuwa anatangaza ya kwamba hautawahi simama tena.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu na maisha ya utumishi kwa Mungu. Hawa ndio wale watu ambao utapatana na wao, mpendwa, utakapojiamulia kutumikia Mungu.
Amen.
Sijui kama umenipata vizuri. Hawa Masanibalati ndio wale watu utakutana na wao unapoamua kutumikia Mungu.
Watakuja katika maisha yako na watatangaza ya kwamba hata ukijaribu kuinuka hauwezi ukainuka. Watakuja katika maisha yako na watangaza ya kwamba you cannot reform yourself. Ni kwa sababu walikuweka chini, wakanyamazisha kilicho ndani yako na wakatangaza hautawahi fanyika. Basi kutoka hapo hawawezi wakaamini unaweza inuka tena na ukua kusudi la Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wako tayari kuingia katika maisha yako kukukejeli. Wako tayari kuingia katika maisha yako na waanze kukudharau na kukuambia maneno ya uchungu na maneno ya madharau katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Tobias pale alipoingizwa katika hiyo jambo la kufanya ile kazi ya Mungu isiendelee na Sanbalati, akaingia naye na mbinu yake, akaingia katika maisha ya wana wa Israeli na akawauliza, na hii kazi mmefanya, mnadhania kweli imesimama? Hata mbweha mwenyewe akipita hapa ataiangusha. Hiyo ni roho ya Tobias. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye yeye ako tayari kukudharau na kukuchekelea na kukuhakikishia hakuna mahali ambapo unaweza enda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulifanyika nini basi baada ya opposition? Baada ya opposition, taka ukanisomee mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasema, huyu ni Nehemia anaomba ili ombi: sikia ee Mungu wetu,
Sikia ee Mungu wetu,
maana tunadharauliwa,
maana tunadharauliwa.
ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao,
Wewe ukawarudishie mashutumu yao na maneno yao,
ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho,
na ukahakikisha ya kwamba wameondoka katika nchi yetu na warudi katika kwao.
wala usiustiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zako,
Na hii wewe Baba, angalia hicho kitendo chao kiovu wanakufanyia wewe,
maana wamekukasirisha
kwa maana kwa kitendo chao wamekukasirisha mbele ya hao.
mbele ya hao
Mstari wa 6.
wanaojenga.
Mstari wa 6 tafadhali.
Mstari wa 6 unasema, basi tukaujenga ukuta,
Basi tukaujenga ukuta,
nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake,
ukuta ukajengwa mpaka ukafika nusu,
maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
maana watu walikuwa na moyo ya kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sanbalati na Tobias wakaingia katika maisha ya Nehemia na wana wa Israeli.
Amen.
Na Roho Bwana akawa ananiambia kwamba hivyo ndivyo ilivyo kwa maisha ya Mkristo aliyekata kauli kutumikia Mungu.
Amen.
Na huyo ambaye amekata kauli ya kutumikia Mungu, basi naye adui Sanbalati na Tobias hawawezi wakamwacha. Na hivyo ndivyo Roho Bwana akawa ananisaidia na kuniambia kwamba kazi ya Mungu imekosa kuendelea, kazi ya Mungu imesimama, kwa sababu wakati Sanbalati na Tobias walisimama, walituweka woga na tukakosa kuendelea kufanyia Mungu kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ananielezea kwamba ni wakati umefika kama kanisa, kama mteule wa Mungu, hatakata kauli na kusimama kwa nafasi yake, atanyamazishwa na
Hallelujah.
Kusudi la Mungu kwa Nehemia ilikuwa enda ukanijengee kuta zilizokuwa zimebomolewa na maadui na malango yake na kila kitu chote. Tulipokuwa tunasoma hiyo mageti, ulikuwa unapata geti ilikuwa inajengwa, ikijengwa manyumba inajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha huo mji ulikuwa umeharibika kiwango cha hata ngoma hazikuwa zimesimama.
Amen.
Na sasa kazi ya Mungu ikiwa imesimama kwa hiyo miaka yote, Nehemia ako tayari kuelewa ni nini kinaendelea na ako tayari kusimama kwa mwanya. Lakini bado akisimama katika mwanya, maandiko hawatamkubalisha akaweze kuendelea. Asipokata kauli ya kusimama kwa nafasi, atanyamazishwa na atawekwa chini na hatawahi simama tena, kama vile Sanbalati anatangaza.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati umefika wapendwa, wa kusimama kama Nehemia, ni kwa sababu maadui hawatakosa kukuinukia mpendwa. Maadui hawatakosa kukukejeli. Maadui hawatakosa kukudhihaki na kukuuliza, unaona kama unaweza kuwa mwimbaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijiangalia vizuri, unaona unaweza wewe unaweza hubiri. Ukijiangalia vizuri, hiyo kazi umejiwekelea, unaona utaweza kufika kanisani saa 2. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi umeamua kutumikia Mungu, unafikiri ni wangapi ambao wamesimama? Unafikiri hii kazi ulikataana nayo aje ikifanyika, wewe ndio utaweza? Na watakuambia tunakupea wakati, hii kazi haiwezi ikaendelea. Hauwezi ukafanyika kusudi la Mungu, hauwezi ukaendelea, hauwezi ukasonga na mbele. Ni kwa sababu wengi walijaribu na wakashindwa. Lakini ninashukuru Mungu wa Nehemia, ni kwa sababu aliposikia ile kejeli aliweza kwenda mbele za Bwana na akaweza kutangaza, Jehova, hii kazi yako lazima iendelee, hata kama wamekataa, lazima itaendelea.
Yes.
Na ile ombi ninaomba ni ya kwamba kile ambacho walikusudia kinyume nasi kikawarudia na kazi yako ikaendelea.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Na kwa muda mchache maandiko imetuambia na ukuta ukaonekana umejengwa umefika nusu.
Amen. Yes. Oh yes. Yes.
Hey!
Amen.
Glory.
Ni kwa sababu gani ukuta ukajengeka ukafika nusu? Watu walikuwa na mind of work,
Yes, Bwana moyo.
walikuwa na moyo, kizungu inasema mind ya kufanya kazi. Ilikuwa na moyo, walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Amen.
Mpendwa, kama hauna moyo wa kufanya kazi, ndio utapatana na Sanbalati akuambie hiyo jambo umeanzisha, hakika huwezani nayo.
Amen.
Utapatana na yeye na akuambie hiyo jambo umejiwekelea hauwezani. Ni wangapi wamejaribu wakashindwa? Lakini siku ya leo niko na habari njema iliyoonekana kwa Nehemia.
Yes. Amen.
Kama Nehemia alisimama, hata wewe utasimama.
Yes.
Kama alijenga ukuta, hata wewe utajenga.
Yes.
Kama alisimamisha kuta, hata wewe utasimamisha.
Yes. Amen.
Kama alijenga malango, hata wewe utajenga malango.
Yes. Amen.
Hata kama Tobias, hata kama Sanbalati watakukenjeli, haijalishi watasema nini, haijalishi watafunga mara ngapi, haijalishi wataungana aje, lakini lazima kazi ya Mungu iendelee.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Hey.
Ni kwa sababu sio sisi, ni yule aliye ndani yetu.
Ndio. Amen.
Na tunapokuwa na moyo wa kazi, sema moyo wa kazi.
Moyo wa kazi.
Pata moyo wa kazi mpendwa.
Moyo wa kazi.
Ukipata moyo wa kazi, hautashushwa na maneno ya watu. Hautasema fulani alinisema, hautasema fulani alinisengenya, hautasema mimi siwezi fanya hiyo kazi fulani akiwa hapo, siwezi simama na fulani tufanye kazi.
Yes. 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 Yes.
Ni kwa sababu uko na moyo wa kazi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Moyo wa kazi ndio utafanya hata maadui wakikupiga usikose kuendelea.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Jeshi ya Nehemia ilikuwa na Na huo moyo ulifanya wakuwa wajasiri mbele za Mungu. Wakaenda mbele za Mungu wakamwambia, angalia Mungu, sisi tumejitolea, tumeacha mambo yetu, tunakufanyia kazi, tuangalie tu.
Yes. Oh, yes. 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 Yes, Lord.
Oh Lord, hear us.
Yes. Yes.
Oh Lord, hear us.
Oh, yes.
Na maandiko inatuambia kazi, wakati walikuwa wanaongea hivyo, iliendelea. Wanapoendelea kuongea, kazi ilikuwa inaendelea, na within no time ukuta ukaonekana umefika katikati.
Yeah. Yes. Yes. Glory to
Ninataka kutangaza kazi itaendelea, hata kama Sanbalati atasimama kwa malango, hata kama Tobias anakenjeli, kazi ya Mungu lazima itaendelea.
Yes. Oh, yes. Yes. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao watu ili waweze kuendelea kwa haraka hivyo, maandiko imetuambia kwamba they joined together, waliunganika kwa pamoja na wakawa na moyo mmoja wa kazi na wakaweza kujenga ukuta. Mpendwa, kazi ya Mungu haiwezi ikaendelea bila watu kuwa kwa pamoja na bila kuwa na roho ya kufanya kazi.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lazima tukue kwa pamoja, lazima kukuwe na umoja, na ndani ya umoja kukuwe na hiyo roho ya kutaka kufanya kazi, kwa sababu mkiwa kwa pamoja, maadui wanapoinuka, tunatiana nguvu, tunasema lazima tuendelee, hatutaki kusikia kile ambacho wanasema, lazima tuendelee na kusudi la Mungu lifanyike.
Yes. Yes. Oh, yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu na akatusaidie.
Hallelujah.
Ni kwa sababu haikuishia pale, waliendelea kung'ang'a. Walipoona kazi inaendelea, waliweza kuongezea wengine pale. Wacha nikutafutie mstari gani ambayo waliongeza ngeni nyingine ya kuwapinga.
Yes. Mstari wa 7.
Haleluya, haleluya. Ukifika pale nisomee, asante. Mstari wa 7 tuko pale.
Lakini haleluya, lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu
Angalia mstari wa 7. Sikiza tena. Waarabu wameingia pale, Waamoni wameingia pale, Waashidodi wameingia pale.
na Waamoni Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea,
Aha. Inaendelea, imefika katikati.
na ya kuwa mahali palipomomoka kunaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno.
Aha. Aha. Wakasikia vibaya.
Yes, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu.
Aha. Fikisha hapo kwanza. Fikisha hapo kwanza.
Hallelujah. Yeah.
Shikilia hapo.
Amen.
Walipoona hii kazi, Sanbalati na Tobiasi wameinukia na bado inaendelea.
Yes. Hallelujah.
Ukuta umefika katikati.
Yes.
Hawa watu hawasikii. Hata tukiwapiga wanaendelea.
Yes. Yo.
Wakaona ya kwamba hatutaweza peke yetu.
Yes. Yes.
Wakaunganisha genge nyingine pale, wakaongezeka, wakawa Tobias, wakawa Sanballat, wakawa Arabs, wakawa Ammonites na hata Wasidoni wakaongezeka kwa pamoja, na wakatangaza hii kazi haiwezi ikaendelea.
Yo. Yes. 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 It will be possible.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Wakatangaza hii kazi haiwezi ikaendelea.
Mm. Yes.
Sikiza kile walileta. Sikiza ile roho waliachilia.
Yes. Na kufanya machafuko humo tu. Tena tukaweke walinzi. Wacha nirudie pale.
Nataka mstari wa 8. Nisomee mstari wa 8.
Nisome mstari wa 8.
Wa 8.
Wakafanya shauri wote pamoja
Wakafanya shauri wote kwa pamoja
kuja kupigana na Yerusalemu,
kuja kupigana na Yerusalemu, kufanya machafuko.
kufanya machafuko humo.
Fikisha hapo.
Hallelujah.
Wakaachilia roho ya confusion.
Mm.
Sikiza, sikiza, nataka usikie vizuri. Walipoona hii kazi inaendelea, walipoona bado wanaendelea kujenga, wakasema sasa hatutaweza peke yetu, tutaongezea wengine.
Yes. Uh-huh. Yeah. Yes.
Wakaenda wakaongezea wengine, wakawa timu ya watu 6, na wakawa tayari kupigana Bwana asifiwe.
Amen.
Waliachilia roho ya confusion, waliachilia roho ya kuchanganyikiwa.
Yeah.
Walichanganyikiwa aje?
Yes.
Hata kama waliachilia ile roho, walipata yule mtumishi wa Mungu Nehemia akiwa amesimama vizuri.
Yeah. Yeah.
Sikiza vile Nehemia alifanya. Taka tufuate hiyo neno.
Mstari wa 9 unasema, bali sisi tulimwomba dua Mungu.
Sikiza vile walifanya.
Yes, bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga.
Aha. Aha. Waliweka nini?
Dua.
Aliweka
Waliweka nini wapendwa?
Dua zao.
walinzi
Waliweka walinzi usiku na mchana.
usiku na mchana. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika. Mstari wa 10, eh?
Fikisha 10, nisomee 10 peke yake.
Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika
Aha. Aha. Sikia hilo tangazo wanatangaza.
na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee mstari wa 13.
Mstari wa 13 unasema, basi nikaweka watu
Aha. Basi baada ya kuweka wale walinzi, nikaweka watu
mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyumba ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadiri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao
Aha. Aha. Sikiza vile Nehemia amefanya. Ameweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao.
na mikuki yao na pinde zao. Hallelujah.
Fikisha pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taka usikie vizuri mpendwa. Nehemia wanasema ya kwamba hawatasimamishwa na Sanbalati na Tobias. Na kazi inaendelea. Kazi mpendwa unaendelea. Umesema ya kwamba hauwezi simamishwa na hii masengenyo kidogo kidogo, lazima kazi iendelee. Sikiza vile walifanya. Wakati ulishinda hiyo vita ya masengenyo kidogo kidogo, Tobias na Sanbalati wakaenda wakaongezea jeshi ingine pale, jeshi ya ngurubu tatu, wakaungana kwa pamoja na wakaachilia roho ya confusion. Walipoachilia hiyo roho, naye Nehemia akasimama pale, akasimama kwa maombi. Aliposimama kwa maombi, maandiko imetuambia aliweza kuachilia waombezi, aliweza kuachilia walinzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imetuambia aliachilia walinzi mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana na usiku. Taka usikize hii vizuri. Bwana asifiwe. Maadui ameinuka mpendwa, usifanyike kusudi la Mungu, na hata usifanyie Mungu kazi, na hata kazi yake isiendelee, na hata katika kanisa isiendelee. Na tumeomba, bado wameenda wameungana kwa pamoja, wakasema hatuwezi tukaendelea, hata hiyo kanisa iwezi ikaendelea, hata huyo mpendwa hawezi akasimama. Walipofanya hivyo, Nehemia na yeye akaadvance, akaleta walinzi, nao walinzi wakawa usiku na mchana.
Amen.
Amen.
Na Roho Bwana akawa ananifunulia, ananiambia kwamba hivyo ndivyo inafaa, ili tushinde adui, tunakaa na ulinzi usiku na mchana, ambayo ni maombi.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Na akawa ananiambia katika usiku na mchana kwa 24 hours kuna 8 watches.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna kitu kingine nimeleta, isikize vizuri mpendwa, itakusaidia. Nehemia akasema ya kwamba na tuweke walinzi. Walinzi ni wale watu hawalali, si ndio? Huyo ni mtu muombezi ambaye wale wengine wakilala yeye halali, ambaye wale watu wengine wakijipea shughuli yeye ako katika shughuli ya maombi, kwa sababu amesimama katika mwanya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na sasa akaweka huo ulinzi usiku na mchana.
Wengine kila wakati, wengine kila mtu alitoa maoni yake. Lakini ili tushinde vita ambayo ngeni imeungana kwa pamoja kupigana na wewe usisimame, kunahitaji watches. Ili kanisa kama hili lisimame, linahitaji waombezi ambao kuna watches za kila wakati.
Amen.
Nitakuelezea hizo watches siku ingine, sio leo, lakini they are 8 watches. Kutoka saa 12 mpaka saa 3 hivyo nitakuelezea. Wacha nisiingie hapo leo sababu hiyo sio topic ya leo. Lakini nataka kukuambia kwamba wakati maadui waliongezeka, nao waliongeza maombi usiku na mchana, wakawa hawalali. Roho Bwana akawa ananiambia kwamba wakati tunashinda vita kidogo, inainuka ingine ya kiwango cha juu. Basi inapoinuka ingine ya kiwango cha juu, kwa sababu adui alikuwa mmoja ama wengine, walienda wakaungana kwa pamoja, wakasema ninataka munisaidie ndugu fulani asisimame kwa wokovu, nataka munisaidie dada fulani anaombanga sana, nataka kumaliza hiyo uombezi, nataka nimalize ile bidii iko na ndugu fulani ndani yake. Wanaenda wanaungana kwa pamoja. Wanapoungana kwa pamoja, usipojua siri ya kwamba ni kuomba, mkiwa mmeungana kwa pamoja, mpendwa, utaangushwa. Bwana asifiwe. Ninashukuru mwongozo wa Nehemia. Ni kwa sababu yeye alikuwa anajua ya kwamba katika kila vita maombi. Katika kila vita maombi. Nikiomba 1 hour, nikiona sishindi vita, ninaongezea 2 hours. Nikiona 2 hours inisaidie, ninaongezea masaa 3. Nimeona siku moja inisaidie, ninaongezea siku 2, ninaongezea siku 3, ninaenda siku 7, ninaenda siku 14, mpaka unashinda vita. Lakini mpendwa, shida yetu ni kuondokea katikati. Naomba siku moja na unachoka, nasema we, hiyo vita ni kali, nakwambia iliniweka chini nikapata hata kuomba siwezi nikaomba. Shetani hana nguvu, ni kwa sababu hana uwezo juu ya wana wa Mungu. Huwa anajaribu kukutafuta, lakini akikupata kwa maombi anaondokea.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hapo hao maadui wakaapa ya kwamba hii kazi haitaendelea, na wakaingia katikati yao na wakapanga vile watawamaliza, na wakapanga vile kazi haitaendelea. Lakini ninashukuru kwa sababu hiyo kazi iliendelea. Haleluya. Hiyo kazi iliendelea.
Amen.
Nataka nisome mstari mwingine mmoja.
Amen.
Verse 12. Somea verse 12.
Soma mstari wa 12. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, toka kila mahali mtakaporejea watatushambulia.
Sikiza, sikiza, sikiza. Kaa chini tafadhali mchungaji. Anje. Mstari wa 10 unatuelezea tunafaa kufanya anje kama kanisa ili tushinde vita. Unafaa kufanya anje kama familia ili ushinde vita. Unafaa kufanya anje kama mpendwa ili ushinde vita. Kitu ya kwanza, mstari wa 10 unatuelezea kwamba jua kile ambacho wamepanga. Jua kile wamekupangia. Wewe unajuanga kile maadui wamekupangia? Unajuanga kile maadui wamekupangia? Kwa sababu Nehemia kama hawangejua kile wamepangiwa, hawangejua vile wataomba na hawangeweza kuendelea na safari. Lakini mstari wa 10 unatuambia kwamba waliweza kujua ile mipango walikuwa wamepangiwa na maadui. Kwa hivyo Tushinde vita ni kujua kile ambacho adui ametupangia. Na jambo la pili ile tunafaa kuelewa ama kufanya ni kupossession. Nehemia ametuambia kwamba aliweza kupossession ama kuweka kila familia kwa nafasi yake. Bwana asifiwe. Kila familia ikawekwa kwa nafasi yake kupigana vita. Na jambo la tatu ile tunafaa kufanya ni to set people according to their ability. Bwana asifiwe. Hiyo yote iko katika mstari tumesoma. Ukisoma yote utapata maneno tatu nimekuambia. Aliweza kuweka watu katika uwezo wao. Mpendwa, sisi zote hatutoshani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutoshani, hata rohoni hatutoshani. Lakini hii vita ikiwa tumeungana kwa pamoja, tutashinda haraka, kwa sababu kuna yule ambaye anawekwa kwa lango kubwa, mwingine anawekwa kwa dirisha, mwingine anawekwa kwa lango ndogo, mwingine anawekwa ndani, kila mmoja kulingana na uwezo wake wa maombi.
Amen.
For example, yule tutaweka pale kwa gate ni mtu ambaye ako na uwezo wa kupigana vita. Ni mtu ambaye adui akikuja pale, kabla ingie hapa atakabiliana na wewe yeye.
Amen.
Kwa hivyo huwezi weka mtu pale ambaye sio strong.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiposition hao watu, tukijua mipango yao, turudi tuposition watu kwa nafasi zao, kila mmoja kulingana na uwezo wake, vita inakuwa rahisi.
Amen.
Lakini wengine tunataka kupigana vita peke yetu. Bwana asifiwe. Unataka kupigana vita peke yako, itakushinda mpendwa. Nehemia hakuiweza peke yake, hawakuweza wakiwa watatu. Aliweza kuweka familia yote ya Juda na Yerusalemu kwa pamoja. Ni kwa sababu alijua hawezi peke yake, na ndio maana tumeambiwa aliweza kuposition watu kila mmoja mahali pake kulingana na uwezo wao.
Amen.
Hiyo verse inatuelezea kwamba wakati vita zimechukuliwa mbinu zingine, tunahitaji kuungana kwa pamoja kupigana vita. Ni kwa sababu kama mpendo utashinda vita zingine hautaweza peke yako, zitakuangusha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine ni ya kwamba walipowekwa pale katika kila mmoja kwa uwezo wao, waliweza kushikishwa the sword, the spear and the bow. Hiyo ni verse nisomee.
Oh yes. Hiyo ni verse ile ambayo iko na mapanga.
Ile ambayo iko na mapanga.
Oh, ni verse 18.
No, verse 13.
Oh, sorry.
Verse 13.
Verse 13.
Yes.
Basi nikaweka watu mahali pa chini
Akaposition watu.
na chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadri ya jamaa zao.
Akaweka, he set those people according to their families.
Nikawaweka wenye panga zao
Familia fulani ikawekwa pale na panga.
na mikuki yao
Wengine wakawekwa pale na mikuki, na wengine wakawekwa pale na buta.
na pinde zao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fikisha pale kwanza. Ili vita ipiganwe na kukuwe na ushindi, kunahitaji watu ambao wamesimama kila mmoja kwa nafasi.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio tunataka tuone kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Ndio tunataka tuone watu wengi wameokoka. Ndio tunataka tuone watu wengi wamekombolewa.
Amen.
Ndio tunataka tuone kanisa la Mungu limepanuka.
Amen.
Lakini kumekuwa watu ambao hawasimami kwa nafasi.
Amen.
Kunapatikana watu wawili watatu. Nehemia aliweza kuelewa ili ashinde hii vita wanafaa kwenda as a team.
Amen.
Nasi kama kanisa, kama hatutaenda as a team, kuna vita ambazo tutashindwa.
17. Hapo imeongea juu ya sword. Sword is the word of God.
Yes.
Kama kuna kupigana tunapigana nako, hatutapigana maneno ya mdomo. Hatutaweza na maneno ya kujitetea. Unajua fulani alinisema, unajua fulani alifanya, unajua fulani alinikosea sana. Hiyo haitakusaidia. Ile itakusaidia ni kurudi kwa neno la Bwana. Neno la Bwana linasema aje? Hata nikichapa pande hii, nipeane pande ingine na kazi ya Mungu iendelee. Ni kwa sababu hakuna chochote kinafaa kukusimamisha kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ile spear imeandikwa pale, tumesoma. Ile spear inamaanisha warfare ama power. Ukisoma the book of First Samuel 23 verse 18 na First Samuel 18 verse 10 and 11, hatutasoma. Utapata ya kwamba hiyo ndio ile kitu Daudi alikuwa anatumia kupigana vita na kushinda. Kwa hivyo tunahitaji watu ambao wanajua na wanaelewa maombi ya vita. Tunahitaji wengine wanaelewa neno la Mungu vile linasema, na tunahitaji wengine ambao wameshika the bow ambayo inamaanisha the strength.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tukiwa na hizo nguvu, mpendwa, adui hawezi akatuona. Tukiwa na huo umoja, adui hawezi akapata nafasi.
Amen.
Lakini siku ya leo mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba ni wakati wa kanisa kusimama, ni wakati wa wapendwa kusimama, ni wakati wa kuungana na wale wengine. Twende kama safari moja, twende kama familia moja, ili vita tukaishinde, kanisa la Mungu likaweze kuendelea na kazi la Mungu lisimame. Ni kwa sababu wameapa hatutaendelea, wameapa hatutajenga, wameapa hatutaongezeka, wameapa watu hawataokoka, wameapa watu hawatakombolewa, wameapa tutaishi kwa umasikini.
Amen.
Lakini siku ya leo tuko na uwezo kama Nehemia.
Oh, yes. Yes.
Tunatangaza ya kwamba maeneo ni yetu.
Yes. Yes.
Tunatangaza ya kwamba tumesimama kama Nehemia.
Yes. Yes. Yes.
Matobias hawatatunyamazisha, Masanibalati hawatafanya kazi ziendelee, kwa sababu tunaamini Mungu anayetupea ushindi.
Yes. Oh, yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha na ikawa ni ombi lako siku ya leo mpendwa. Wacha ikawa na ni tumaini la moyo wako. Wacha ikawa uko tayari kuachilia Mungu akapigane vita vyako.
Yes. Yes. Amen.
Ni kwa sababu ukimwachilia utaona ushindi wake. Kama maadui tano waliweza kuungana kwa pamoja kupigana na Nehemia na hawakuweza, hata wewe kama umesimama na unaamini Mungu wa ukweli, hata wakijaribu watakuacha ukiwa umesimama. Wakipanga kukuua watapata unaendelea kuishi.
Yes.
Wakitafuta vile watakumaliza watapata unaendelea, kwa sababu kunaye Mungu ambaye anaelewa zaidi kuliko wao.
Yes. Amen.
Kumbuka Nehemia akitoka huko alitoka Babiloni. Alitoka na purpose moja ya kujenga ukuta. Kwa hiyo ile mission alikuwa nayo ni gani? Kujenga ukuta. Ukuta ulijengeka ama haukujengeka?
Ujengeke.
Ulijengeka. Ni kwa sababu ile kazi Mungu amekupea, kama utakaa ukiwa mwaminifu, lazima itatimia. Na mahali ametarajia kukufikisha, lazima utafika.
Yes.
Watake wasitake, lazima utafanyika kusudi la Mungu, kwa sababu maadui hawaelewi.
Hey.
Yes.
Hawaelewi umekuja kufanya nini.
Ndio.
Unajua wakati Nehemia alikuja, maandiko tuambia kwamba alizunguka usiku. Ni kumaanisha wale walimuona kama alionekana akizunguka, aliitwa mchawi. Kwa sababu hawangeelewa amekuja kufanya nini. But he was a man in a mission.
Amen.
He was a man in a mission.
Yes.
He was a man in a mission. And as long as you are in a mission, hakuna chochote kitasimamisha mission ya
Yes. Oh, yes.
Ni jukumu letu tukasimame kama Nehemia mpendwa, na tusimame kama kanisa. Kwa hivyo wakati tunasema kama kanisa, ni kila mmoja na tuungane kwa pamoja.
Amen.
Usikubali kuachwa na nyuma. Ukiuliza mtu, by the way, kanisani kumepangwa nini? Kuna mtu hapa hajui. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo yeye haelewi ni vita gani sasa inapiganwa. Yeye anapigana vita ya kanisa kweli? Kama haelewi, tunaambiwa kitu ya kwanza ni kuelewa. Kwa hivyo kama huyo mtu hajaelewa kile kimepangwa, ni kumaanisha mko na yeye. Lakini ili ushindi upatikane wa kujenga zile kuta, hawa watu walikuwa kwa pamoja, walikuwa na mind of work, akili zao zilikuwa kwa kazi, matarajio yao ilikuwa kwa kazi.
Yes. Amen. Yes.
Mpendwa, rudisha akili zako kwa kazi ya Mungu, rudisha mahali pamoja, ungana na wapendwa, fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Jua kile wamekupangia. Kutoka hapo, engage other people. If the battle is fear for you, wacha kupigana peke yako, utagongwa, utanyamazishwa, na ukicheza utaisha, kwa sababu vita ya maadui kwangi mchezo, inakujanga kututoa kwa nafasi yetu ya Mungu. Na ili usemange kweli nilikuanga, ulikuanga, kwani ilienda aje? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Lakini ninashukuru Mungu wa Nehemia ni kwa sababu mwisho kazi ilifanyika. Kwa hivyo lazima kazi itafanyika. Ninatangaza lazima kazi itafanyika. Katika maisha yako kazi itafanyika.
Amen.
Katika biashara yako kazi itafanyika.
Amen.
Katika maisha ya watoto wako kazi itafanyika. Na katika chochote ambacho umeanzisha, kazi lazima iendelee.
Amen.
Na zaidi ya wote, kazi ya Mungu katika hii madhabahu lazima itafanyika.
Amen.
Tuko na maadui wengi kuliko marafiki. Lazima kazi iendelee. Kama ya Nehemia haikusimamishwa, hata hii hakuna chochote kinaweza simamisha. Hakuna sauti inaweza simamisha.
Yes.
Walipinga wakapata ukuta imejengwa katikati. Sasa hii ukuta imepaa juu.
Oh yes.
Chochote kinaendelea ni kwa sababu walidhania kazi iliyoanzishwa hata mbweha.
Yes. Mm.
Walisema hawajaiona kanisa inajengwa, sijui ilikuwa siku moja.
Eh,
Unajua shetani akitaka kukukenjeli atasema umejenga nyumba na siku moja.
eh. Moja.
Hata hiyo walisema hivyo. Sema we, sijawahi ona hivyo. Kanisa inajengwa sijui walitumia siku ngapi. Of which haikuwa hivyo. Lakini walitaka kukenjeli. Tobias akasema hata mbweha. Walitupea masiku akasema wacha tuone wataendelea mpaka wapi. Lakini kwa sababu kazi ya Mungu aliyetumana ikafanywe, kama Nehemia ina mission, lazima iendelee. Hata hapa lazima itaendelea, kwa sababu Nehemia is on a mission, pia na si is on a mission, na lazima mission ya Mungu itekeleze.
Amen. Amen. Yes.
Aidha wainuke, wakose kuinuka, waite wengine watupinge, waite maadui waungane kwa pamoja, lazima kusudi la Mungu litafanyika.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ninashukuru roho ya Nehemia, mwanaume ambaye angetingizwa na maadui, kwa sababu alijua siri. Siri ni maombi.
Amen.
Pendwa, kama unataka kwenda mbali, sikuwa mvivu wa maombi. Bwana asifiwe. Usikuwe mtu wa kulegalega maombi. Vita upigana kwa maombi.
Yes.
Na utajua ni kweli wakati utaenda kusimamisha Mungu, mtu umuulize, na ulikuwa unanisengenya aje? Ndio utajua vita ya mdomo haishindangi. Kutoka hapo mtaraduana na maneno, na mkicheza mangumi itaingia, kwa sababu umetumia vita ya kwenda kujitetea. Si uende mbele za Bwana, si uombe hiyo jambo, si uiombee huyo ambaye amekukwaza hivyo, umekasirika hivyo, si umuombee huyo mtu ambaye unasikia na adui wako wa kuendelea kwako, si wachane na yeye, si umuombee.
Yes. Yes.
Kidogo utasimama naye ule ukuta utajenga, utakuwa na misingi ya maombi, utakuwa na misingi ya neno la Bwana, utakuwa na misingi ya kupigana vita na kushinda, itakuwa na misingi ya Bwana Yesu ambaye hakuna chochote kitaweza kutingiza hiyo misingi, na utaweza kusimama, na watu wakikuona wataweza kutangaza, hakika fulani amesimama.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ninaona wakiangalia ile kuta, wakiangalia malango, wakiangalia kuta ikizunguka Yerusalemu, na wanashuhudia matendo ya Bwana.
Yes.
Hivyo ndivyo wataenda kushuhudia katika maisha yako, watashuhudia vizuri na waseme hakika wameona Mungu kupitia kwako,
Yes. Amen.
kama vile watashuhudia kwa hii madhabahu.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile watashuhudia kwa hii, hawatashuhudia huko wakiwa hapa ndani, watashuhudia, watashuhudia.
Yes. Uh-uh. Yes. Amen. Amen.
Wengine waseme, unajua mimi nilikuwa Sanbalati, hata mimi nilikuwa Tobias, nikasikia hiyo initoshi, nikaenda kwa Etola, nikawaambia mnajua na mnajua na mnajua, wakidhania kazi itasimama, lakini kwa sababu is a church na mission, lazima mission ya Mungu ifanyike.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Yes.
Mpendwa, sitaki kukuambia vita hazitakuja. Hii ya Nehemia ukiendelea kusoma utapata ya kwamba iliendelea kuinuka, ikafika mahali ukishika mabundi wako wapi, inaitangwa aje? Mawe pande hii, pande hii unashika nini?
Pam.
Unashika panga. Adui akikuja unamchapa na hii, unawekelea mawe, unaweka simiti, mawe inaendelea kuinuka. Na hivyo ndivyo mpendwa, tunafaa kukua.
Yes.
Hey!
Hey.
Sikuambii vita itakuja, itakuja kali.
Uh-huh. Yeah.
Na kama ulianza ya masengenyo ukashinda, hautasengenywa.
Yes. Yeah.
Utaenda kiwango kingine cha vita.
Amen.
Ukishinda hicho unaenda hicho kingine.
Amen.
Lakini kama uko kwa masengenyo, bado uko chini.
Koshini.
Hiyo ni ile kidogo ya Sanbalati na Tobias. Ama sio kweli?
Kweli kabisa.
Sanbalati na Tobias wanaitana, wanasengenyana pale. Kumejengwa, ati tunasikia, ati iko, ati kuko nini, kuko nini. Sasa wanasimama wawapinge na hiyo. Wanapata hiyo iwasaidie. Wanaenda kiwango kingine cha vita, cha kuitana.
Yes. Yes.
Wanaendelea kuinuka kiwango kingine.
Yes.
Maka sasa Nehemia akaona hii kazi, kwa sababu amina mission, lazima iendelee.
Amen.
Nitashika panga pande hii na nishike mawe na kabilo, na kazi ya Mungu iendelee kuwekwa na kuta za Mungu ziendelee kupaa juu, kwa sababu lazima kusudi la Mungu litimie.
Yes. Yes. Yeah. Amen.
Mpendwa, usikose kufanyika kusudi la Mungu kwa sababu ya vita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vita zinakuja kukuinua.
Ndio.
Ziliinua Nehemia, walijenga.
Yes.
Kisoma kitabu yetu utapata mwisho walirejesha madhabahu ya Mungu na wakarudisha vitu zilikokuwa zimeimbiwa kwa madhabahu.
Ndio. Amen.
Wakarudisha vitu zilizokuwa za madhabahu zimeimbiwa, na wakarudi wakaweka priests ama makuhani kwa hiyo madhabahu, wakaweka watu wa muziki kwa hiyo madhabahu, wakaweka watu wa vinanda kwa hiyo madhabahu, wakaweka watu wa kuchukua sadaka kwa hiyo madhabahu, na madhabahu ya Mungu ikawa imekamilika.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Na hivyo ndivyo ninatangaza ya kwamba as far as we are na mission, lazima mission ya Mungu ifike mwisho, na mwisho madhabahu ya Mungu ya ukweli katika madhabahu haya itasimama, na mapenzi ya Mungu itatimia, na chochote ambacho Mungu anafaa kuabudiwa nacho kitakuwa mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. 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 Yes.
Piga Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu akikutuma vile alituma Nehemia, lazima kusudi lifanyike.
Ndio. Amen.
Mpendwa, tafadhali fanyika kusudi la Mungu.
Amen.
Fanyika kusudi la Mungu.
Amen.
Ninarudia tena, fanyika kusudi la Mungu.
Amen.
Wewe sio mtu wa kawaida, fanyika kusudi la Mungu.
Naam. Amen.
Na hapo watu wale wa kwamba wote ni wa huduma, fanyika kusudi la Mungu.
La Mungu.
Nitarudia vile nilisema tena, sisi sote tumepewa huduma. Fanyika kusudi la Mungu.
La Mungu.
Usiulizwe nilikupea kufagia huko nje, kwa nini kulikuwa na uchafu? Fanyika kusudi la Mungu.
La Mungu.
Na kama haujaenda as a team, kama vile Nehemia walifanya, go as a team.
Amen.
Kwa sababu huko nje utagongwa. Utagongwa peke yako na utagongeka.
Yes.
Na utakuwa na wa kukusimamisha.
Amen.
Lakini unapoungana wale wengine, vita walishinda kwa sababu hawakuwa mmoja, walikuwa teams. Na ilikuwa inapangwa familia, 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 na wote walishinda vita. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu. Na mbele za Bwana, sijui Roho wa Bwana amekunenea nini siku ya leo.